Ya raga ya wachezaji saba kila upande Shujaa, ambayo imeanza vyema harakati ya kurudi katika msururu wa raga duniani HSBC. Kenya iliilaza Samoa alama 19-12 katika mchuano wa kwanza wa jana kabla ya kupoteza alama 5-10 dhidi ya Uhispania. Shujaa leo sasa watavaana na Chile katika mchuano wa tatu, ambao mchuano huo utakuwa unachezwa saa 2 na dakika 18 usiku saa za ukanda wa Afrika Mashariki. Na Mose, ukizungumzia timu ya taifa, msimu jana tuliweza kudondoshwa katika ligi ama hiyo msururu wa raga duniani HSBC. Tumeanza vyema, tumefika zile mchujo, sasa hivi tumeweza kupoteza mchuano mmoja dhidi ya Hispania, ilikuwa kupoteza kwa uwebamba wa alama 10-5, tukatoa ushindi dhidi ya Samoa, baadhi ya timu ambazo ni nzuri sana katika mchezo wa raga, na tutacheza dhidi ya Chile. Je, unaangazia vipi safari yetu ya kuweza kurejea katika mashindano haya? Manake itakuwa inaamua sasa, nafikiri weekend hii itakuwa inaamua pakubwa sana iwapo tutaweza kurejea ama mambo yatakuwa vipi?
Najua Shujaa imeingia kwenye mashindano haya ikiwa tu inajua kile ambacho inakiendea. Na angalia kule kuishinda Samoa ilionyesha kwamba tuliweka nguvu nyingi, kurudi huku pande kukipiga na dhidi ya timu ya Uhispania, Spain yenyewe, tukawa kiukweli tumechoka choka, lakini kule kuchoka tulikuwa tumechoka sana. Alama 10 kwa alama 5 kiukweli hazikuwa nyingi sana, ni ushindi ambao ni mwembamba vile ambavyo umesema. Ndo najaribu kuangalia tukipiga dhidi ya Chile, ni mechi ambayo Chile si mara ya kwanza sisi kucheza na wao na huenda tukawashinda. Angalia safu ya kufunga zile tries, yuko Dongo kule mbele na ni kijana ambaye kiukweli anaonyesha mchezo ambao ni wa kupigia mfano. Na hii timu ya Shujaa, tusiambiane uongo, tuambiane ukweli, tutafuzu.
Na maanake wengi wanazungumzia sana upinzani uliopo. Kuna taifa la Ujerumani ambao waliweza kutupiga katika ule msururu wa kuweza kufuzu kushiriki mchujo.